Yangu wewe ndio boss. Ah, hebu angalia yule kidogo. Yule kule, unamwona yule? Yule ni rais wa Kenya. Sema rais wa Kenya.
Rais wa Kenya.
Mheshimiwa Kasongo.
Mheshimiwa Kasongo.
Yule ndio Kasongo sasa ako live sasa Sagana. Sagana sema Sagana.
Sigana.
Yako Sagana. Sagana ni State House. State Lodge. Sema State Lodge. State Lodge. State Lodge.
Lodge.
Very good. Haya, wacha mimi niangalie angalie. Mimi naangalia angalia vile anaongea.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Mike Sonko akiwa pamoja na Baby James. Kama mkumbuki vyema, Baby James ni mtoto ambaye babake aliuawa kinyama machoni mwake akiona wakati ambapo alikuwa akimpeleka shule. It was on Monday pale Mathare Area 4, na baada ya babake kuweza kuiaga dunia, Mike Sonko aliweza kuadopt huyu mtoto na akawa kwake na wamekuwa wakiishi pamoja na yeye. Na kuna wakati ambapo huyu mtoto alienda mbele na kumuita Mike Sonko eti ni Kasongo, na ikaweza kupelekea Mike Sonko kuweza kukana pale na kumfambia yeye ni Mike Sonko. Na hivi leo kwenye video Mike Sonko ameenda mbele na kuweza kumwambia Baby James ni nani Kasongo, na akamuonyesha Kasongo ni President wa Kenya William Ruto akihutubia pale Central Kenya. Na hii video yenyewe imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema. Mama Kimberly akasema Mungu ukibariki watu usisahau Mike Sonko. Miss Dina akasema hiyo viatu iko kombo, tuta blame Kasongo. Huyo aliweza kunotice kwamba viatu vya Baby James ni kana kwamba vilikuwa kombo. Corey naye akasema Baby James ako good and healthy, God bless you mheshimiwa. Na kuna huyo anaitwa Cucumber alisema proud to see the boy growing up from the traumatic experience of seeing the dad in not so good state. Your philanthropic nature and efforts, we really love to see it. You deserve accolades across the globe, very commendable. Na kuna huyu pia anaitwa Hosnati alisema we love Baby James lakini viatu mbona. Na Vic Makaveli akasema hutaki kuitwa Kasongo tena. Na kuna huyu anaitwa Shalif Oliver akasema mheshimiwa unajitetea ukiwa pande zipi? Guys, what's your comment about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.